Urusi inawaonya Finland na Sweden kujiunga na Umoja wa Ulaya, yani NATO. Urusi imetoa onyo kwa Finland na Sweden kuhusu mpango wao wa kutaka kujiunga na NATO, ikiamini kuwa mkakati huo hauwezi kuleta utulivu Ulaya. Msemaji wa Kremlin, Dmitry Peskov, amesema muungano huo unabaki kuwa kama chombo kinacholenga makabiliano, huku ikulu ya Marekani ikiunga mkono mpango huo wa kuamini nchi hizo zinaweza kuomba wanachama Juni 2022. Finland na Sweden zikijiunga zitafanya NATO kuwa na wanachama 32. Wiki iliyopita mazungumzo yalifanyika kati ya viongozi wa NATO na mawaziri wa mambo ya nje wa Helsinki na Stockholm kuhusu kusudio hilo. Urusi kwa kufanya hivyo inaendeleza ubabe wake dhidi ya mataifa ambayo ni majirani zake na kutaka katu wasitake kujiunga na Umoja wa Ulaya. Ikumbukwe ni miezi kadhaa tangu Ukraine itake kujiunga na Umoja wa Ulaya, lakini Urusi kuipa onyo na badala yake Urusi kuivamia Ukraine na kufanya shambulizi la kivita, yani shambulizi la kijeshi nchini Ukraine, suala ambalo mpaka sasa limekuwa kizungumkuti na kukosa maridhiano ya kidiplomasia, badala yake kuendelea kuigharimu dunia kwa mfumuko mkubwa wa bei, na huenda dunia ikakumbwa na anguko la kiuchumi kutokana na machafuko hayo ambayo yamesababisha vita nchini Ukraine na Urusi.